Kwa kweli siku ya jana ilikuwa siku ndefu sana kwetu sisi ma content creators. Tulimpoteza mama yetu nguli, gwiji kwenye hii industry yetu as a content creators. Kwa hiyo ilikuwa siku ndefu sana kwetu. Mengi yalitokea jana, lakini katika kitu ambacho mimi huwa sikipendi ni tumemaliza msiba na bado iwe tuna mambo hayo hayo, tunaongelea mambo ya marehemu tu instead ya kumfanyia dua, tu bado tunaendelea na ujinga ule ule. So mimi jana kuna video ilipostiwa, sio mimi niliposti, ni msichana labda sijui ni mvulana alirekodi. Nikisema ni mazishi si mazishi, watu wengi nikiposti huko watu wengi wananiambia Beka omba msamaha. Nimeona hiyo pia hiyo video watu wamenitukana sana huko. Nyinyi binadamu taka niwafundishe kitu kimoja leo. Mnafaa saa zingine mkiona vitu pia nyinyi mfikirie kabla kuandika. So jana mimi nilipata zile taarifa za msiba, nikatoka hapa nyumbani, nikaenda zangu mpaka alikokufia marehemu kwake huko, sijui ni Kisauni huko ndani huko. Kaenda mpaka kule. Kufika kule wakati nilishuka, alhamdulillah nilipokewa na shangwe kubwa sana. Shangwe kubwa hata sikutarajia. Kulikuwa kumejaa hivi, alhamdulillah. Marehemu alikuwa amejitengenezea umaarufu mkubwa sana. Wakati nashuka watu walikuwa wanapata nao ni wanaume, wanawake, maana kulikuwa kumejaa upishane na watu. Grupu moja kubwa sana nilipata nayo ilikuwa wanaume. Au walikuwa na tamaa zao. Maana kulikuwa na ndoo ya mayai walivyoniona mimi, Beka atalipa bwana. Wakala ndoo ya mayai yote, ilibidi nilipie yale mayai yote. Hilo ni la kwanza. Grupu ya pili nilipata nayo ni wanawake wengi, au wanawake ndo walianza. Ni Beka Ruga vipi? Unajua wanawake tena ni mazishi si mazishi. So me I was like, nikashangaa. Nikatulia, nikaminya. Lakini nilivyosogea mbele nikapata na wengine, Beka Ruga, ni harusi si harusi, mazishi si mazishi, mazishi si mazishi. Sasa wakawa wale watu wamezidi. So unajua watu nao wakati wanakuambia kitu unawapotezea pia wanakuona mjeuri. So wale wananiambia ni mazishi si mazishi, mimi nikawajibu tu mazishi, wakacheka, wakafurahi. Nikaenda mbele tena, nikasogea mbele, nikapatana na grupu lingine kubwa la wanawake. Slogan ikawa ni ile ile, mazishi si mazishi, mazishi. Ndio nikaenda pale ambao ilikuwa pana content creators wenzangu, maana nilikuwa nawatafuta hivi, kawaona. Kaenda pale nikasalimia wenzangu, ndio ile video ile mazishi si mazishi, mazishi. Mimi kwa kweli, mimi binafsi sioni ubaya wowote. Kimimi sioni ubaya wowote mpaka kunifanya eti nije niombe msamaha kambe nilitukana ama nilimkejeli maiti. Nimkejeli maiti sasa nipate nini? For what? Wewe mwenyewe ukiangalia, is it natafuta kiki? Is it natafuta nini? Yaani kuna vitu vingine hata vingia akilini. Ili ama kama nilikuwa natafuta kiki, si ningerekodi basi na simu yangu nikapost nikapata hizo likes. Mbona ni mtu tena aliyerekodi, sio mimi. Sikujua pia kama anarekodi, simu zilikuwa nyingi, mtu alirekodi akajipostia. Sasa mimi nije kuomba msamaha, nije kuomba msamaha wa kazi gani jamani? Hebu tuacheni marehemu ashakufa, tumwombee dua, tumacheni marehemu atulie kwa amani. Lakini nyinyi hizo zenu ndio content mnazoendelea nazo. Oh, sijui Digida kuzikwa vizuri, Digida sijui alienda karudi. Mwacheni jamani, mama watu aende kwa amani. Mwacheni. Mwacheni tumwombee dua, hayo mengine yaishe. Kwa sababu marehemu bwana, twende mbele turudi nyuma, yeye alikuwa content creator na amezikwa kama content creator. Mazishi, hata mimi Mwenyezi Mungu akanichukua leo, mazishi yangu lazima yatakuwa na video nyingi, yatakuwa na eka eka, kwa sababu ndio maisha niliyoishi, ndio maisha niliyoyachagua mimi mwenyewe, ndio maisha niliyoyachagua. Hata mimi nikaanguka leo, najua kwenye mazishi yangu haitokosa hiyo mtu atasema mazishi si mazishi, ni harusi si harusi, kwa sababu ndio maisha tuliyoyachagua. Na yeye, hata yeye marehemu angekuja kwenye mazishi yangu, obvious kuna mtu angemwambia chi chi to the world, na yeye angejibu, kwa sababu ndio maisha aliyoishi marehemu. Sasa huu msamaha uombwe nani jamani? Familia yake haijalalamika, hakuna mwanaye aliyelalamika, hakuna mtu yote aliyelalamika wake. Nyinyi muombwe msamaha kama kina nani jamani? Hebu tuacheni maneno madogo madogo. Yaani oh, sijui kuna wasichana wengine walikula wali, sijui wakasema.
Tuacheni, marehemu amezikwa kama content creator. Ndio maana mnaona mazishi yake yamekuwa tofauti, yamekuwa na watu wengi, yamekuwa na heka heka nyingi, kulikuwa na watu walirekodi. Wanawake jana walifika mpaka makaburini kule, wanawake walifika. Kwa sababu marehemu ndio maisha aliyoishi, aliishi kama content creator. Ilibidi wanawake wakati wa kuzikwa ndio tuwatoe. Sio kawaida watu kukaribia hata makaburi, wanawake kukaribia makaburini, lakini jana walifika wanawake. Kwa sababu hayo ndio maisha aliyoishi marehemu. Wewe leo ukiishi maisha yako kuswali, kutoa dawa, uishi kama shekhe, utazikwa na mashekhe wenzako. Ukiishi maisha yako wewe kama muhuni, msanii, mtu wa gani, utazikwa hivyo hivyo. Unavyoishi ndivyo utakavyozikwa. Raila alikuwa mwanasiasa, amezikwa na wanasiasa wenzake. Hayo ndio maisha unayoishi, ndio maisha utakayozikwa. Kwa hiyo jamani, tuacheni mambo mengi, tuacheni unafiki, sijui nani uombe msamaha, sijui nini, Beka umetokosea. Ulikuwepo wewe hapo mazishi. Wajua hiyo ilianzia vipi? Wewe wadhani mimi nilienda pale tu mazishi si mazishi, mazishi si mazishi, mazishi si mazishi. Ama umeona nimerekodi huku kwangu? Jamani nyie, mbona huwa mnapenda kukuza mambo hivi? Sasa hii wiki nzima hii kuna wengine sasa utawaona watu wamevaa maninja, macho afanya kuonekana hapa. Unajua marehemu tumwombee dua, alikufa vibaya, watu wanafanya kejeli na mazishi yake. Mbona we marehemu hukumfuata hapo kwa hotelini ukaenda ukampa hiyo dawa akiwa hai? Hebu tuacheni unafiki huo jamani. Unafiki tuliowajaa usoni. Wanachoka sana na nyie watu. Mtu hata kama hajisikii kuongea, mtampampu mpaka lazima aongee pale mahali. Unajua wale wasichana alifanya vibaya kwenye Beka Ruga sema alikuwa mwataka niende mkafanye nini kule jamani nyinyi? Vile mlivyokuwa mwataka niende niendeje? Nyinyi mnaojua dini wa Samaria.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na nindakuponza vyouwe vyaluchi, nindakumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka, I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.